Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga. Yeah? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro? Nimeambiwa nikifika nimsalimie. Lakini mimi mnajua chama yangu, mnajua inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Sinisikize ground. Hapa Nyamira mnasemaje? Eh? Ati sisikii vizuri. Ate Nyamira mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Huyu Kasongo, safari ya kupeleka yeye nyumbani imeanza jana hapa katika Gusii land. Jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Abagusii ambaye nyinyi mumeamua kupitia wazee wenyu Mzee Matandura na wengine ya kwamba sasa muko na kiongozi wa jamii na msemaji pekee ambaye ndio mkubwa kiongozi ya Abagusii na ndio msemaji wa Abagusii, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Sasa sisi tumeungana na yeye na tunaomba ruhusa tutembee na yeye Kenya zote pamoja tukatafute uongozi, kwa sababu kwanza sisi ni familia, si ndio? Mimi nimekuja hapa, you know I'm your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo watembee pamoja wasitembee pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? This is a reunion of the family, the family of cousins. Na familia ikiketi iongee, hiyo ni maneno ya familia ya nyumbani. Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Riggy G wameenda Kisii. Wewe Kasongo, sikia, keep off family matters. Wachana na mambo ya familia, si yako na familia yake, si afanye mkutano ya familia yake. Familia yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu? Sisi watu ya Abagusii tunataka tushikane kama simiti. Watu ya mlima na watu ya Abagusii tunafanana. Sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta mali, sisi ni watu ya bidii. Kazi ya matatu hata mumepita sisi. Manyumba yote mumejenga Nakuru, Rongai, Nairobi, kila pahali. Hata huko jela watu ya mlima na watu ya Abagusii sisi ndio wengi. Tuendelee kukaa huko jela huko, kwa sababu sisi ni watu ya kutafu. Na unajua, nimeona amekubali kusaidia Fred Matiang'i kwa sababu huyu kiongozi anaitwa Matiang'i hawezi faulu kama hana viongozi wa kumshikilia. Kwa hivyo wewe Kemosi, shikilia bwana Matiang'i, ndio akitembea akuwe sawasawa. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kwa sababu sitaki niongee mengi, nimepitia pale Bomet jana nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesahaulika, hawana barabara, hawana maji, Hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee wa Kipsigis. Wa Kipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Nyinyi watu ya West Mugirango, nataka muangalie sana. Kama huyu Fred Matiang'i atafaulu, lazima mumsaidie kudeal na traitors ya jamii ya Abagusii. Yule mjumbe anaitwa nani? Si ni mtu ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu ya West Mugirango, kama mjumbe wenu anaketi na Kasongo kupangia Matiang'i, si hata nyinyi mumpangie? Mtapangia yeye? Huyu mjumbe apangiwe asipangiwe? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mjumbe wa West Mugirango akuwe one term? Kwa sababu nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, let me tell you my cousins, wacha nimwambie, msilete mchezo kwa kutafuta viti ya uongozi. Huyu Matiang'i hakuna pahali ataenda kama mtakubali watoto ya nyumbani wamuhangaishe, na ni juu yenu kumkinga, na njia ya nyinyi kukinga ni ile watu yote wanamsumbua, wale wameshikana na Kasongo kutatiza safari yake ya uongozi. You deal with them once and for all. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mjumbe aende asiende? Mtapanga maneno? Mtatafuta mjumbe mzuri? Si mtapanga? Ya mwisho nikimaliza, siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa, tukakuja naye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa musiki pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, na hii maneno yote umeahidi, hii ya industrial park itafanyika namna gani? Akaniambia, wewe Riggy G, wacha maneno mengi, hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Sasa lazima ufurahisha hii wa Kisii. Akaniambia hiyo vitu haiwezekani. Ndio hii mtu mimi nikakosana na yeye kwa sababu alinitumia vibaya. Tunaenda naye mikutano, tunadanganya watu. Mambo ya airport, akasema tufunge Suneka ijengwe Sironga. Kufika pale amepindua airport ilikuwa ikuje Kisii, amepeleka kwake nyumbani Kilgoris. Sasa wa Kisii hamuna airport. Alafu sasa mtu anakuja kuambia nyinyi ate two term. Kwani nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga? Harambee! Ya mwisho kwa uongozi wa hii jamii yenu. Siku William Ruto amefukuza Machogu katika baraza la mawaziri, nikamuuliza William Ruto, hii jamii ya Abagusii ni jamii kubwa, umeiwacha na nani? Kwa sababu ukitoa Machogu mambo yao kwa serikali itaangaliwa na nani? Akaniambia wewe usijali, niko na kiongozi. Nikamuuliza yupi? Ile maneno aliambia mimi mpaka wa leo naibika, hata sitaki nimwambie. Eh? Eh? Niseme nisiseme? Lakini mimi naweza haribu hii mkutano. Sitaki mkutano iharibike. Unajua huyu mtu anadharau jamii ya Abagusii. Jamii ya heshima, jamii ya bidii, jamii ilitoa viongozi akina Simeon Nyachae, Sam Ongeri, Chris Obure, Mheshimiwa Kiangoi, watu ya maana, maprofesa wengine niliwakuta Amerika akina Profesa Choti. Jamii ya kuheshimiwa. Na huyu William Ruto bila adabu akaniambia mimi Riggy G ambaye ninaheshimu my cousins ya Abagusii, ati ameangalia kabisa, ameona ati kiongozi wa jamii ya Abagusii ati ni Silvanus Osoro. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Sasa wewe Kasongo sikia, tukiwa hapa Abagusii, kama huna habari, Wabagusii wameamua kuanzia jana going forward, kiongozi wa jamii ya Abagusii Ni Daktari Fred. Imeisha haijaisha? Harambee! Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Nani ataleta nyinyi? Huyu Matiang'i aleta nyinyi Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Hapana, kesho tuko hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Mwaigure buya gose moraigwe buya? Basi bono ntegerere iga nkwana aya ase ito manye koba abageni bande. Abanto baminto. Ritang'ani kabisa buna nkobatebia botambe.
Aliahidi kujenga Magwagwa, amejenga kweli? Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii, ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni mwongo si mwongo? Aende asiende? Sisi tumeamua tangu jana, mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i, tutatembea pamoja, tutaenda bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuuawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambie ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze? Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya, sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Aya, kolera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hey, asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende. Hata wale huko huko juu kwa me, huko wana aya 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 aya. Nikisema Wiper mtanisaidia, mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Muna mean kabisa ni one term. Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali musi, Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu, tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAP-K Kenya na PNU tuko timu moja, hakuna uhasama. Ukiona Wiper umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi.
Ben Momanyi. Oguo, oguo, oguo. Iguo, iguo, iguo. Igo, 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 igo. Ben Momanyi. Igo, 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 igo. Ah, kumbe hamujasahau. Tulikuja na mimi nilikuwa na tabia kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu, tukaanguka kwanza. Akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama yule msichana anaitwa Bosibori, anaitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana. Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja. Hata Victor Ogeto, Fred, unajua huyu. This man is more than a brother to me. Unamjua? As you said that Kemosi is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja. Nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira. Na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda, ni kulinda, ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni, wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uoga. Yaani jamaa alikimbizwa, yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko in Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you have seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo, patriots, ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia yeye jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama nataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru huyu ntaka Kumameru, na hata hawa wote tushikamane. Riggy G, waheshimiwa, my brother Eugine Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu la kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajaanze kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee! Hata bei ya majani chai yameharibu. Si nyinyi mnalima majani chai? Bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings.
Sasa imeteremka na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wahuni huko mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule anaitwa General Burhan akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia masuala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi, nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugine Wamalwa, unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ndio wakati mmoja tulipigwa tear gas, sikuona vile Eugine aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactic. Yeye ni waziri wa defense. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo, ukimguza Eugine Wamalwa umeguza Matiang'i, ukimguza Riggy G umegusa kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka. Lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye awalinde sana.
Haya, ndugu yangu, the second Deputy President of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua.